Isiwe ile babu kafa au mazingira haya ndo kaniachia mimi kusoma, hujui chochote. Ndio yule kanaswalisha, kasahau tahiyatu ya kwanza, mwisho kamaliza kaenda zake, anaulizwa vipi? Ambia kwani kuna la ziada? Ambia vipi hapo umesahau tahiyatu ya kwanza? Ambia najua. Sasa mbona huleta sijatusahau au hujafanya chochote? Ambia alo swala ya Mungu alotusahulisha Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ayuha almustami'un alkiram. Kwa majina naitwa Abdullah Muhammad bin Yahya, katibu BAKWATA wilaya ya Mafia. Siku ya leo sisi kama BAKWATA wilaya ya Mafia, kulingana na mabadiliko ya mitaala ya kielimu katika nchi yetu ya Tanzania, somo la Arabiki limeingizwa katika mfumo wa masomo ya kawaida mashuleni. Kwa maana kama walivyokuwa wanaajiriwa walimu wa English ama walimu wa Kifaransa, walimu wa nini, sasa na Arabiki pia limeingizwa moja kwa moja. Kwa hiyo kwa kuzingatia umuhimu huo, watu wenye uwezo wa lugha ya Kiarabu wapo. Kwa hiyo leo tulikuwa tuna semina ya walimu wa madrasa. Malengo yalikuwa mawili. Ya kwanza, kuwapa mbinu za umahiri wa kufundisha katika mashuleni mwao ama katika madrasani mwao. Mifumo mingi sana madrasa Mafia inatumia mifumo ya kizamani. Kwa hiyo inatakiwa ibadilishe ingie kwenye mifumo ya kisasa. Mifumo hiyo ni vipi? Ni lazima mwalimu ajue mbinu za ufundishaji, ajue kila kitu kinachohusu elimu. Kuna kusoma na kusomesha ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukajua kusoma lakini usijue kusomesha. Kwa hiyo leo tulifanya hii semina na alhamdulillah tunaona mafanikio yake makubwa, walimu wamefurahi, walimu wa madrasa. Lakini pia tunashukuru serikali yetu, tumepeleka taarifa mote na wameibariki. Tunashukuru leo tulikuwa tuna mgeni BAKWATA, tumemtafuta mgeni kutoka taasisi ya elimu TET wizarani kabisa huko kwa ajili ya kuwaeleza ama kuwapa mifumo sahihi katika ufundishaji wao. Kwa hiyo tunaomba Waislamu hususan wa Mafia tuwajali walimu wetu wa madrasa, na tunaiomba serikali ya wilaya yetu ya Mafia, sisi katika somo la Kiarabu wanaweza wakafaulu. Kama tufahamu sasa hivi somo la EDK, elimu ya dini ya Kiislamu, linapata la kwanza au la pili katika matokeo ya form 4 kidato cha kwanza, ya form 4 na ya kidato cha 4 na kidato cha pili. Sasa EDK imekusanya vitu vingi, lakini Arabiki ni single one. Kwa maana ile Arabiki linaweza likafanya vizuri. Na tumeangalia darasa la kwanza mpaka la tatu pale la nne imekuwa ni kuunganisha tu zile herufi B, alif, B, T, F na kadhalika. Imekuwa ni jambo la urahisi, watoto watapata ufaulu mkubwa. Na tukifanya hivi ufaulu Mafia utanyanyuka kwa kiasi kikubwa sana. Na kwa kawaida kama tunavyofahamu sisi, matokeo yakiwa makubwa basi alhamdulillah sifa zitakuja kwetu na watoto wetu wataneemeka. Shimi alaikum Waislamu Mafia kote. Sisi kama BAKWATA tunajitahidi tutoke ile mifumo ambayo ya mwanzo iliyokuwepo, tuingie kwenye mifumo mipya ambayo itakayoleta tija zaidi, kama kuandaa mwalimu ajue namna kuandaa mwanafunzi na kadhalika.